Tunamshukuru Mungu sana tena ametufikisha kwa siku ya leo. Tangu siku ya tatu tulikuwa na semina yetu hapa, tulikuwa na mafundisho hapa. Tumefunzwa mengi. Tumefunzwa habari ya jinsi sisi katika hii dunia tuko wasafiri na tuko tunajipitia. Kama tunakutana na magumu huku na shida huku, ni kwa sababu hatuko wenyeji wa huku. Tuko tu kwa muda kitambo, alafu tukatafuta kujua ama tumeona tujikamate namna gani mwa hii dunia, kwa sababu haiko kwetu. Ndio tukaambiwa kwamba tujitenge na kila namna yote ya ubaya, kwa sababu yule ambaye alituacha hapa duniani ndio Kristo. Mungu alimtuma kwa ajili yetu aje akatukomboe, akatununue. Alitununua kwa bei kali ya damu yake, alafu akatufanya sisi kuwa mali yake. Bwana sifiwe. Na ndio maana ametuacha hapa akatuombea kwa Baba atulinde na yule mwovu, kwa sababu alijua hii dunia haiko yetu, iko na mfalme wake ndio Ibilisi aliyetupwa na Mungu huku. Alafu kila kilicho cha Mungu Ibilisi anakipiga vita namna yote iwezekanayo. Ndio maana tunakutana maisha ya Ukristo kila inapoitwa leo, tunakutana na vita, vitisho, majaribu, ukosefu, umaskini, vita, njaa, uchi. Ile yote inataka tu ikuje kututosha katika lengo. Na pamoja na ile sasa, wenyeji wa hii dunia wanatupiga vita kwa sababu hatuwafanani. Bwana sifiwe. Sisi tuko na ufalme wetu wa Mungu ambaye ametuwekea. Alafu kwa sababu tunaishi tofauti na watu wa dunia, hawawezi kupenda maisha yetu. Tukasema sisi tutafute kumfanana yeye aliyetuita, maana ni mtakatifu. Na kila mfuataye tumesema ya kwamba sherti atafute utakatifu. Ni kweli habari ya utakatifu watu wengi leo hawapendi, sababu watu wengi wanapenda sana kuishi dhambi, wanapenda maisha ya dhambi. Lakini kama umepata neema kulisikia neno la Mungu na uko hapa kwa hii kanisa, ni mahali ambapo tuko tunasaidiwa. Tulisema kwamba hatujue siku wala saa. Unaweza lala mzima, kesho unalamuka uko maiti, kama hukutengeneza maisha yako. Biblia inasema ya kwamba waovu wote, watenda dhambi wote, hata kama ni kikwazo kuhubiri dhambi. Najua ni kikwazo, watu wengi wanapenda waishi maisha ya uhuru, lakini kama mtu amempokea Kristo hana ile maisha kabisa ya uhuru, kwa sababu yeye iko pale kwa konti ya mtu mwingine, ndio Mungu. Inabidi tuishi sheria za Mungu wetu. Mungu atusaidie. Ndio tukasema kwamba tuwe watakatifu kama Baba alivyo mtakatifu. Ukiona umekosa katika moja wapo ya maneno ya Mungu, sababu maneno ya Mungu ndio taa kwa miguu yetu. Hayo ndio natuambiaka hii uko nafanya ni mzuri ama hii si vizuri. Neno la Mungu. Alafu tutembee katika dunia hii sawasawa na maelekezo ya neno la Mungu. Mungu atusaidie. Alafu tumetoka kusoma historia moja hapa, ndio tunataka kufunga nayo kwanza hiki kipindi chetu. Ni historia ambayo najua sana, ambayo hatuwezi kuongelea mengi, unaijua. Ulishajua kama tuko mvita hapa chini duniani. Ni kusema kila kenye Mkristo anafanyaka hapa chini, shetani anakiangalia. Na tujue kwamba kila kazi ya Mungu, kama uko Mkristo mwaminifu mbele ya Mungu, shetani anakufuatilia hivi, iko naangalia unatembea namna gani. Kule makazini unaishi je? Kule maofisi zenu, wale ambao wanaishi sokoni, kule wanaishi namna gani? Ni kusema wanaangalia maisha ya Wakristo. Sababu niwaambie kama watu wa shetani wa dunia hii wanajua kama sisi tuko na maisha yetu ya kipekee, alafu wakatukuta tunaishi maisha sawa na wao, wanashangaa na wanashtuka. Nasema maana hawa nao hakuna kimbiko wanafanya. Mungu atusaidie. Huyu Danieli tunajua sana kwamba ni mtoto wa Uyahudi ambaye alipelekwa katika utumwa. Maana unajua nchi ya Mungu ile Israeli walionewa sana. Njoo maisha. Kila mwenye ni wa Mungu anapigwa vita chini na juu. Njoo maisha. Niliwaambia kama ukakutana Mkristo yako hauna mapingamizi, ujiangalie. Ni kusema huko unafanya nini? Huko natembea na shetani njia moja. Sababu hawezi kujaribu rafiki yake. Lakini kama unakutana na mapingamizi inakuonesha kama huyu yuko mnjia. Alafu hawa vijana tunajua maisha yao. Kila mtu hapa Mkristo mwenye kuamini Kristo anajua huyu ni mtu aliogopa Mungu katika maisha yake. Alifunzwa habari za Mungu ndani yake. Alafu Biblia pale kwa sura ya kwanza inaeleza namna gani huyu Dario alikuwa na maliwali, alikuwa na watu mia na hawa Dario aliweka katika ufalme wake maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote. Kisha juu ya wale maliwali akawakamata tena watatu wenye watasimama juu ya ile ya wale maliwali, nikisema maishelo hawa waliwali 120, na kisha watatu ndio wakubwa yao. Wale wote kama wataka kufika kwa mfalme, sherti kwanza raporo zao zifikie kwa hao watatu. Alafu tena Biblia inasema mwale watatu Danieli alikuwa katikati yao. Na anasema hivi, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akazimu kumweka juu ya ufalme wote. Amen. Aseme nini? Roho ya ubora, roho bora ilikuwa ndani yake. Juu ya ile roho bora mfalme akamkamata akampandisha juu ya ufalme wote. Ni kusema wale watu wote walikuwa chini ya mamlaka ya nani? Ya Danieli. Kisha mfalme ni Danieli. Amen. Nawaambia Wakristo, tuko na magumu, tuko na shida. Kama unafanya kazi haukutane na magumu, ishakuambia kama ni magumu. Wale watu, mtu mwanadamu, huyu mwanadamu mwenye Mungu aliumba, hakuna mtu mgumu sawa mwanadamu. Mtu mmoja akasema hivi, aseme ogopa mtu mwenye Mungu aliumba, kisha Mungu akajuta. Akasema nini? Najuta kwa nini nimemfanya mtu, kwa sababu naye ni nyama sawa nyama zingine. Juu ya nini? Juu ya hali. Mungu amemuumba na kusudi njema, lakini yeye hakutosheka kule kwa gisi Mungu alitaka, akatafuta mambo yake. Mungu akasikia mubaya. Wewe pale hawezi weza kuishi na mwanadamu kama Mungu akusaidie. Ni kiumbe kigumu kuliko viumbe vyote. Ni kwa neema tu tumepata wokovu na kusamehewa tabia zetu mbaya. Hawa watu wote wako kazini, mtu asikudanganye. Hali ya mtu mkazi, hata humu mkanisa, namna mtu atajikamata humu katika uaminifu na kweli na haki, ndio mama Reverend atamsogeza karibu yake, sababu atajua huyu anaogopa Mungu, nikampa hii kazi ya Mungu ataitumika kwa woga. Sababu kuna watu ambao hawana woga, hata mali ya Mungu anajikamatia kisi anataka, hajui. Alafu kwa ajili ya uaminifu ya huyu Danieli, mfalme akamweka juu. Sasa ona watu wa tabia za mwilini walipomuona anakuwa juu, anasema aka kamgeni, asema mgeni aunemba na bosi nyama mtembea siku moja hapa, aka kamgeni njoo kana tuweka chini yake. Hizi sifa ni za nguvu banduku, banakamata shauri.
Banamwendea mfalme. Mfalme uishi milele. Mwa hii kazi ni wazee wa kanisa na mapasteri na wachungaji, kama hauombe Mungu hakupe hekima ya kutoka mbingu kusherehe babatu, haiko fasili. Mpaka Roho wa Mungu wa mbinguni anakusaidia. Watu walikuja kama wenye shauri nzuri, banakia mpa mfalme, banamkuza, banampandisha, uishi milele mfalme, uishi milele. Tumeona kwamba hii ufalme wako hii siku 30 watu wasimuombe Mungu mwingine wala wasiombe mtu yeyote, lakini wewe mfalme. Na hii marufuku uitie muhuri kusudi yeyote mwenye ataomba Mungu mwingine mwenye aliko mfalme atupwe katika tundu la simba. Mfalme wa watu kusifa tu, sifa hizi sifa bila kujiuliza hii shauri inatoka wapi, bameanzia kunini, hajui hila ambazo zinakaa mioyoni mwa watu wake ambao wanamzunguka. Mungu atupe neema kuishi na watu wenyewe, kuwajua watu wenyewe tunatumika nao kazi ya Mungu. Maana kama tupate neema, banaweza tuingiza wenyewe mafasi wasimama mdiezi, macho na kupotosha na huko naona huyu bila kuuliza anaandika pa sinyatire pa, kumbe rafiki ya sababu Danieli mfalme alimpenda kiasi cha ajabu. Yeye hakujua, alifikiri tu basi watu wataanza kuniomba mimi, kuniabudu mimi, kuniinua mimi, kunitumikia mimi, miungu yote atanyamaza kimya. Hakujua shabaha ya watu ambao wana nia mbaya. Wale watu mpaka leo wako makanisani, hata watu wanaokoka wengi, wale ba infiltre, wale wa kujiingiza kwa siri. Mnafikiri mko mjia moja na wao, kumbe wao ni wapelelezi. Baba yao Ibilisi amewaingiza, na mpaka leo wale watu wanakuwa makanisani na wanaingia kabisa kule mbele mbele kabisa, na wanajifanya marafiki za viongozi juu maneno yao yapate nguvu. Kama una akili na hekima ya Mungu hautawatambua. Biblia inasema Danieli sana alisikia ile habari. Alikuwa mfalme, ingekuwa siri alijua, akajua. Sasa alijua ile, akasema akose moroho, hamunijue mzuri, hamjue mwenye mko naye maneno. Biblia inasema akapanda, akafungula madirisha, milango yote. Mara ngapi kwa siku? Mara tatu akiomba Mungu. Biblia inasema wale mawaziri wakafika, banamkutana iko na abudu na iko na shukuru Mungu. Banasema huyu tunampata. Sababu inasema, Biblia inasema hivi, walimtafuta bali control maisha yake, baangalie basi kumsingizia nini juu ya ufalme ili bampate atoshwe pale, wao wakose waingizwe. Biblia inasema Danieli alikuwa mwaminifu. Haleluya. Alikuwa mwaminifu. Balitafuta bakakosa, bakasema hapa hivi tumekosa. Balikuwa wanamjua, tunajuana hapa hapa katikati yetu hapa, kila mtu anajua huyu anakuwa mvuguvugu na huyu ni Mkristo wa kweli. Bongo kweli. Tunajuana. Tunajuana, hata mtu nyamaza pale. Najua kama fulani anakuwa kama Mkristo. Hao walijua Daniel, wakasema ya hivi tunamkosa mwa hii ufalme, hana kosa, tunamwangalia mwa hivi tayari kwa sawa. Tunaangalia kama sisi naiba hata mali ya nchi hakuna, kila kitu kiko kufasi yake. Asema tutampata. Twende tumfuatie msheria ya nani? Ya Mungu wake. Ndio tutampata. Juu tunajua pale hataruka. Haleluya.
Na ni kweli. Basi aliruka. Senya alisikia, akasema mnanijua mbaya. Akapanda naomba mara tatu kwa siku. Baada ya mkutano wanasema yeye tunampata. Twende, twende mbio. Mkristo, ukitaka kuishi vizuri mwa hii dunia ndio tuko kwa mpitaji, fanya angalisho kufuatilia maisha ya watu wengine, kuwategea watu wengine mitego. Biblia inasema achimbaye shimo juu ya ndugu yake atatumbukia ndani peke yake. Mungu atusaidie. Kama uko tayari kutumbukia mshimo yako, fuatilia maisha ya watu wengine, hasa maisha ya mtu mwenye anaogopa Mungu. Ukataka kujilumiza, usiwe na, kama unataka kujilumiza, usiwe na neno lolote la mtu ambaye anabaki mwaminifu mbele ya Mungu, sababu kila wakati mtetezi wake yuko hai, anachunga maisha yake. Watu wengi wanasahau niko mkanisa lakini habajui iliko amo. Bakamwendea mfalme, mfalme uishi milele. Si wewe njoo ulitia saini, ulipiga marufuku je mtu ataomba Mungu mwingine ama mtu mwingine katika hii eneo yako? Akasema ndiyo, nilitia saini. Sasa kwa taarifa yako, ule Daniel amekudharau, ametupilia vyako. Biblia, wakati mfalme alisikia kama ni Daniel, roho ililuma sana, sababu alijua hakuna mtu mwa ile ufalme hata wanajitia mbele, sababu aba kimbele mbele vyote wanakuwaka habajui kitu na hawawezi kitu, ni kinywa tu. Akasikia moyo inaluma. Biblia inasema ile mchana yote alijaribu namna ya kumuokoa Danieli, ilishindikana. Ilishindikana juu ya nini? Alikuwa ametia saini bila kujua mwenye anatilia saini. Na wakasema ile make ile isibadilishwe, Mamedi na Wajemi yao katia tu signature ni basi. Biblia inasema alijaribu namna atamuokoa bure. Kisha banamkuya tena. Mfalme kwa ya position yake. Anataka kumuokoa huyo. Anakuja kumkumbusha, mfalme ukumbuke uliandika na ukatia saini. Sasa kusibadilishwa hata hii neno hii moja. Basi hakuna namna. Akasimama akasema, ai, mapenzi yenu ifanyike. Wanaanza kumpangia mtakatifu wa Mungu mwenye hana hila, mwenye Mungu ni baba yake na ametembea juu ya konte ya baba yake Mungu. Aliishi utakatifu jinsi Mungu alivyo mtakatifu. Hata nchi ya kigeni alimtangaza Mungu wake kwamba siwezi kumwacha. Kule kwa maofisi kwetu tunatumika, tujue kama tunamtangaza Mungu wetu. Tabia zetu eske zinatangaza kama sisi tuko watu wa mleo, hautuko watu wa dunia hii? Tunatangaza kweli ama tunaenda kwa mfumo wa dunia? Unaogopa wakucheke sababu uko Mkristo, lakini ujue kama hii Ukristo kuna siku tutaimba na kushangilia na kusahau shida zote. Amen. Ile nyimbo tuliimba hapa tu watu huru, mbinguni nchi ya asili, tutapofika tutashangilia. Ile nyimbo iliua umama kabisa, ilimtesa, alisikia kabisa vitu vinapanda ndani yake. Haleluya. Mbinguni iko na siku moja tutafika kwa wale Wakristo wa kweli. Hapana wale Wakristo wenyewe hawakubadilisha maisha yao. Gisi vile vile alikuwaka na tabia za kale, njoo vile vile mkanisa. Ni kusema hukujua venye unakuya. Hii hapa kwenye mjakazi wa Mungu mwenye alifundishwa habari ya kuogopa sana. Iko. Bwana, tafuta namna mfanani kusudi upate neema yake. Haleluya. Walipomleta Danieli, Biblia inasema wakafanya nini? Wakamtupa mule ndani. Neno linifurahisha.
Ile neno sijue kama iko verse ya ngapi yenye neno yenye mfalme anamwambia Danieli. Senye baisha mutupa Danieli, mfalme iko na buchungu kuroho. Mfalme anamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Amina. Mungu wako unayemtumikia daima. Yaliona ameshindwa. Kweli msaada wetu hauwezi kupatikana mwatu. Msaada wetu uko katika Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya. Watu hawezi kutusaidia na kitu hata moja. Muvita, mumatatizo, mumajaribu, msaada wetu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya. Napenda mfalme sababu alijua. Wakati nilikuwa naambia mtoto sasa, hawa wafalme sasa bako naitikaka Mungu amtie pembeni. Kumbe tu namna wafalme wapagani walikuwa wanajua kama Mungu wetu iko, hata wanasimamisha miungu, lakini walijua Mungu yuko. Amen. Anamwambia Daniel neno yake ya mwisho, Mungu wako unayemtumikia daima alikonfirme, atafanya nini? Atakuponya. Akakamata katia muhuri Esa wa mtu paka ile jiwe, bakafunika. Haleluya. Banatupa nani? Banamtupa Mungu aliye simba wa kabila la Yuda ndani ya masimba. Haleluya. Sababu wakati mtu anakuwa Mkristo anabeba Mungu. Biblia inasema mkiniamini mimi na Baba tutakuja kufanya makao ndani yenu. Haleluya. Ukimwamini Kristo, Mungu na Kristo wote wanakuja wanaenea mwe pa. Ukajua ile hauwezi ogopa lolote. Amina. Sababu unajua kama Paulo anasema sio mimi ninayeishi, lakini Kristo anaishi ndani yangu. Haleluya. Mu magumu yako, mu shida zako, ndio ile uoga tunaoga kwa sababu hatujui mwenye tunabeba. Ukijua Mungu mwenye unabeba, hata inakuja unasema tu atatenda. Na ukiamini atatenda. Kweli nakuambia, na mimi nakula pia atatenda. Amen. Ile mashaka na ile kusitasita, ndio Biblia inasema moyo mwenye kusitasita sina furaha nayo. Lakini anasema sisi hatumo miongoni mwa watu wanaosita. Haleluya. Sababu tunajua tunabeba Mungu muweza yote, mwenye nguvu zote, mwenye uweza wote. Wakamtupa mule. Najuzaka senya simba zilimuonaka kama ziliwazadi lijiwe ndio lianguka. Kama Mungu alimgeuzaka akamfanya simba, kushituka ni ingine simba. Utakula simba mwenzako? Jibu nakataa. Bakazungurukana hapo mule. Confusion total. Hakuna balisikia kitu kimeingia. Kuangalia ni simba nyingine. Haleluya. Ushindi unapatikana ndani ya Mungu. Bwana asifiwe. Bakakuta ni ingine simba. Biblia inasema kwenye mfalme alirudiaka kwake, uchungu moya hayawahi kuiona mfalme wake. Kila kitu akafunga. Ile miziki ya nyumba ya kifalme funga yote, chakula tupa mbali, usiku yote akufungaka tarichu. Haleluya. Iko na waza juu ya mtakatifu wa Mungu mwenye amepoteza. Nani atawaza juu yako? Kuko mtu mwenye anaweza kuweka humu mpaka sasa Mungu angetutokea hata. Yesu iko mkundi, ni madega tu, ni maprobleme tu. Lakini kazi yako unafanyaka wewe inaweza kukupatia thamani fasi yote. Amina. Na kupatia thamani, unakuwa valeur kwa sababu unatembea katika haki. Lakini ile mahopa hopa, ile mkorofi na mkazi na mchuruzi na mbitu gani na munjia na Mkristo au ndani ya kanisa, hapana, hautapata neema. Biblia inasema Mfalme akulota unakucha. Iko sale na tule 5 yenyewe sasa tutoka nao jana kule. Sasa alionaka hapa aba batipe habata niona. Aliangalia wakati akagiza. Wale batu yake baba wale batu ya makinywa mrefu mrefu asimuone. Asiakalamkia mapema. Unalamkia mapema, unajua mtu ametupwa kwa simba. Simba sitamwacha. Lakini yeye alijua hivi huyu mtu anakuwa mwaminifu. Nisema ako na kitu. Na mimi najua Mungu anatumikiaka daima. Niko na habari zake. Sharti atamulinda wale masimba. Amina. Baba pagani bajua tuko na Mungu. Banapima byao vile vichafu na uchawi yao. Banatukuta tuko blende na nguvu za Mungu. Haleluya. Paka banashangaa. Anasema hakika hao watu wana Mungu. Haleluya. Kila wakati tutafanya vichorochoro watatangaza Mungu. Watasema acha watu toshako fujo. Wakati angali tu mbali. Daniel mtumishi wa Mungu aliye nani? Aliye hai. Je, Mungu wako haiko yali lota nasikia tu sauti ya Daniel. Daniel asema uishi milele mfalme. Mungu alijua kama sina kosa na wewe na mfalme wako. Alafu alituma malaika zake wakafunga vinywa vya simba. Haleluya. Sio kama mfalme kama alijikamataka pale ile raha alikuya nayo, sasa isikie ile sauti. Bandugu, tuishi uaminifu wa Mungu wetu. Batu wanaonaka matendo ya Mungu wetu mule tuko tunafanya. Tukasimama imara mwa hii dunia, tunaweza kuipindua, sababu watakuta Mungu wetu ni wa miujiza. Mungu wetu ni wa maajabu. Leo Mungu wetu anakosa valari sababu ya Ukristo wa leo ambao haina woga, haina utakatifu, haiogope Mungu. Unaona Mungu anapoteza sababu ni ile ile tu. Na hivi mingi leo, makanisa mingi leo ishakuwa tu ni ya jina. Watu wanafikiri tu njoo bali, lakini bakakukuta unatembea katika haki ya Mungu na unamtangaza na kweli mu matendo banaona. Kila mtu anasema mwache aba njoo, ba Kristo njoo hapa. Sote tuko badogo hapa. Makanisa zingine biko mingi, lakini njia hii ya Ukristo haiko kila mtu. Sababu watu wanapenda leo wabakie huru. Mtangazie Bulaya, mtangazie kubarikiwa, utupie, asikamata voitire. Lakini ukatembea katika haki ya Mungu, tunaweza kupindua hii dunia. Bwana tusaidie. Usisahau tuko wageni. Tuishi fasi yote, mukazi, kumasomo, fasi yote kwenye unaweza ishi. Bajue kama ni Mkristo ameingia hapa. Hawezi kufa hata bakutukane. Wakati Daniel mfalme akasema, mumutoe. Mumutoe Danieli huku. Banamtoa mtu wa Mungu. Asema akamwangalia. Baona kama iko hata na kapicha hata kadogo hakuna gisi vile vile aliingia. Ulinzi wa Mungu kwa watu wake. Haleluya. Bwana ni mchungaji mwema. Hasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, yeye ni pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake vinanifariji. Ondoa woga, tangaza Kristo wa kweli kwa matendo yako, kwa maisha yako, namna yako yote ya kuishi, ya kuongea, ya kuikala ndani ya watu. Tulisoma kama aseme ijapokuwa wanaweza kuwasingizia, lakini wayaonapo matendo yenu mema watafanya nini? Watamtukuza Mungu aliye juu mbinguni. Bwana tusaidie. Pale pale mfalme akaandika barua aseme, manake mjue nyie bote, mjue kama Mungu wa Daniel ule ndio Mungu mwenye anaponyaka watu na mauti. Haleluya. Na kuarifu au kudanganyikaka kumwamini huyu Mungu wa mamaka hii. Huyu aliyeziumba mbingu na nchi, huyu mtakatifu ni Mungu wa ajabu, Mungu wa matendo makubwa. Mungu anaponyaka, anasaidiaka, anabarikiaka, lakini Condition ukuwe mwaminifu mbele zake. Haleluya. Akukute hauna. Tunasema kama condition ya kukuwa mtakatifu ni ile kutengeneza maisha yako. Sababu tuko wadhaifu, tunavaa mwili, lakini ukajikuta umemkosea mtakatifu huyu, tafuta kwa asema tafute kwa bidii kuwa na utakatifu ambaye haiwezekani mtu kumwona Mungu asipokuwa naye. Amina. Huyu Daniel alikuwa atakufa bien, angekuwa tuko na kahila kadogo hivi kabuchafu kidogo ndani yake, zile simba zingeoka sema ona ration njoo ina nyama njoo hii, bangemtafuna ye wote, lakini haikuwezekana kwa sababu ni mtu aliogopa Mungu. Alafu ule Mungu kule mbinguni hangekubali, sababu jina lake lingepoteza thamani, halingekuwa na nguvu mwa ile ufalme ya kule wa mapagani bali. Tutaheshimishe jina lake. Mungu haiko kwa bure anakutia ofisi fulani, anakutia mle na kwa sababu jua nini wewe tu ndio umepata kazi pale, ni jua nini? Wengine wanakosa, labda hata wanakushinda masomo, lakini Mungu anakutia pale kusudi ajulikane kuwa Mungu wa kweli na wa haki ndani ya watu wake. Kama bado kungali watu wenyewe wanashinda kwa njia ya rushwa hawakupati. Najua kama rushwa inapoteza dunia leo, na Wakristo wengi wanapokea rushwa, masingizio, kuwanenea wengine mabaya, kuatilia wengine mitego. Usizoee kutilia watu mitego, utajikutaka huko mtego. Mungu atusaidie. Pale pale wale watu, jinsi nimewaambia kwamba achimbaye shimo juu ya ndugu yake atatumbukia ndani peke yake. Peke yake. Ukazoea kusumbua watu na kuwatesa, kuko siku ile mateso yote watesa watu utajikuta huko mwayo. Badilika leo na uache ile njia. Tafuta utakatifu wa Mungu. Tafuta kutembea katika haki ya Mungu, kusudi Mungu au mtetezi wako siku moja. Amen. Biblia inasema bale bote kisa alikuja kupiga kifua, mfalme kwa ajili yako. Mfalme akasema mnilogotee. Mnilogotee wote. Na babibi yao, na batoto na babibi balifia nini? Batu ya bainosa ba batu balifia nini? Iko saa mfalme asema hii mbegu inawezekana na hawa watoto nao bacha kuinyonya hako. Omai kizazi fanya nini? Kiishe. Fanya angalisho usimalizishe jamaa lako. Juu batoto ya watu waweza kuteseka, na ni kweli. Mtu anaigaka yenye iko naona. Tena na kama mabaya iko na nguvu sana. Mtu anaigaka hayo. Bakafagia bote. Mimi nasema maki sasa batupaka ataka mfupa lukucha akakufikaka chini. Balishia na ile njala yote walikuwa nayo, hawakupewa chakula. Mwenyewe kutakia mabaya. Gisi anaizidisha kuwa kubwa itamupata. Na wewe ukazidisha mabaya mingi sana kwa ajili ya ndugu yako apate mabaya, ujue kama ile mabaya yote itakuangukia wewe. Lakini epuka. Amen. Kitakusaidia nikakuonesha kama mwa hii dunia niko kama mgeni. Mungu nisaidie. Si ule Daudi tulisoma pale Mzaburi, kisha nasema, Mungu nisaidie. Mwa hii nchi niko kama mgeni, unisaidie. Na wewe uko naomba Mungu akusaidie. Na kama sababu kila mtu neno la Mungu linakuwa sasa kioo, sasa unalisikia linakuonesha maisha yake, maisha yako. Na kama unajikuta mweye muko maitilafu fulani fulani, uko na udhaifu labda kuwasikilia wengine wivu, uko na madhaifu akose ya kuwashtaki watu wengine kwa wakubwa, kwa viongozi, ili bapate mabaya. Uko na tabia labda kuwategea wengine mitego hata mule masoko mule, unajijua. Leo utakapoisikia sauti ya Mungu, usifanye moyo wako kwa mgumu. Tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako. Uko na siku ya kukaa hapa chini duniani ni chache, tena zenye Ni siri kwako, hauzijue kama ni ngapi. Mwimbaji mmoja Biblia anasema, Bwana nijulishe mwisho wangu, nijue siku ya maisha yangu ni ngapi mwa hii dunia. Unajua siku yako? Unaweza toka kukushtaki mtu sai, nafika kumlango niwaambia tena kama unagongwa ama unakutana na mauti ya ghafla, utaenda wapi pamoja na hii maisha ya Ukristo ushashitia moyo? Niwaambia kama Ukristo ni gharama, ni maisha. Maana kile kinapendaka juu ya Kristo anakuambia usiishi hii maisha. Na kama unakaa mkanisa hawakuambie kama hiki ni dhambi, hii ni makosa, usitembee hivi, ama unakwazika tu kwamba sema acha hii ni mabaya, hauna bahati. Lakini ukasikia sauti ya Mungu, mtu wote akakuonya, dada, hii njia ni mbaya. Bakristo watembeake hivi. Ile ile utajikutaka huko mfasi kwenye yo ningejua inakuwa nyuma. Lakini leo rekebisha maisha yako. Wenye haki wote Mungu aliwateteaka fasi yote. Haizi kubali mtu akufe tu hivi hivi. Na akaitika ukufe ni kusema kuko kitu kenye nataka fanya. Amen. Kuna kitu nataka fanya ndio naitika ukufe. Haizi ukufe hivi hivi. Tuliongea wakati mwana mama tukasema baba alikufa kwa sababu ile kazi alifanya, hata kama yeye alipita akakufa, lakini ile kazi alifanyaka mpaka leo ilileta dawa mkanisa letu la ofisi. Amen. Unaweza kufa ndio, hatukatai kama Mungu anaruhusu, lakini kama najua ungali bado na cha kufanya, hata mashambulizi yafike, hata watu wa shetani wakushambulie, hautakufa, utaishi. Amen. Na utayasimulia matendo ya Mungu, na wale watasema Mungu wa fulani ni Mungu. Tunamuitika, tunamuitika ni Mungu. Juu ya nini? Ameyaona matendo ambayo amefanya, ambayo Mungu wako anafanya. Sababu wewe peke Mungu wako ulimtetea, haukukubali akanyankwe juu ya vitu bure. Tuko wapitaji wa Kristo, tumtangaze Kristo. Nilikwambia kama umepata neema kuwa Mkristo, ikuwa Mkristo, hakuna neema kama hii. Watu wengi wanapenda wakuwa wa Kristo lakini hawana. Na wengine wanaingia tu kanisani ni kuingia, ni mfumo twende, lakini hawajui dhambi ni zile zile, tabia ni zile zile, hawakubadilika kitu. Lakini Ukristo wa kweli ni kubadilika, ni kuyavua matendo ya kale na kuvaa mtu mpya. Amen. Mungu akusaidie uvae mtu mpya, ubadilike. Parapanda ikalia mchana wala usiku, upate neema kunyakuliwa na utangaze Mungu wakati ambapo ungali hapa chini ya jua, mpaka siku parapanda italia. Nafikiri ile salamu inatutosha kwa leo. Sijui.